Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunazungumza mada hii ya malezi kwa sababu ya kuwa sahihi shule zimefungwa, na kwa kuwa shule zimefungwa, kuna baadhi ya wazazi wanaona kuwa basi sasa hii sina pressure ya kuwa niamshe mtoto wangu mapema na asubuhi na kisha baadaye nimlazimishe asichelewe kwenda shuleni, na pia sina pressure ya kuwa sasa kila asubuhi nimpe tikiti ya kwenda breki, pesa breki na nini, hasa mzazi anakuwa anapumzika, ambapo si hivyo ndugu zangu Waislamu. Uislamu unahimiza Muislamu juu ya malezi, kwa kuwa hilo ni jukumu kubwa katika majukumu ambayo huwa unabeba unapokuwa ushaoa na Allah amekuruzuku mtoto. Sasa kwa kuwa shule ni moja katika malezi, na sisi hatupingi mtoto kupelekwa shule, lakini hiyo ni sehemu tu katika malezi, kwa sababu Uislamu unalenga kumlea mtoto wa Kiislamu kwa malezi aina mbili: malezi ya kidini na kisha malezi ya kidunia, sababu ndo mahala ambapo anaishi, ajue namna ya kuishi hapa duniani na changamoto atakazokumbana nazo na vipi ataweza kupambana nazo. Sasa ikiwa sisi tutatilia tu muhimu upande wa malezi ya kidunia peke yake, kumpeleka mtoto shule, lakini ikawa upande wa malezi ya kidini tumezembea, hii ni nafasi ndogo ambayo tunayo ya kuwa angalau tupeleke watoto wetu madrasa kwa wale ambao watoto wao kwa mashuleni. Lakini pia utapata mzazi anakuwa ni mchoyo kutoa pesa zake ili alipie mtoto wake madrasa aende asome. Uchoyo kwa dini yake, uchoyo kwa malezi ya mtoto wake, kisha watarajia mtoto wako awe ni mwema. Sasa hapa tutapata kwa mtoto amesoma shule na mpaka hata amehitimu, na kisha anaongea lugha ya ujeuri na ukaidi na kusema kuwa kwani aliyesema kuwa ni lazima mimi kumsaidia babangu baada ya kuwa sasa alisaidia ni nani? Kwani alikuwa ananisaidia ili nimlipe? Mimi pia nitasaidia watoto wangu, kwa yeye na maisha yake, mimi pia na maisha yangu, na sinisumbue. Na kule kunilea ilikuwa ni jukumu lake, kama vile pia mimi itakuwa ni jukumu langu kuwalea watoto wangu. Kwa hiyo sisi tusumbuane kimaisha. Kuna watoto wanaongea lugha hiyo ya kuwa mzazi wake asimsumbue katika maisha yake, na hapo mtoto wako angalau labda atakuwa ashafanikiwa, lakini kidunia, lakini kwa dini alifeli. Ndugu zangu Waislamu, afadhali tena afadhali sana mtu kufeli shule, tena ufeli kabisa, lakini uweze kufaulu katika maisha yako ya kidunia. Na ni wengi ambao wamefeli mashule, bali katika mashule unaweza kupata mtu alikuwa labda ndiye mwenye kushika namba za mwisho mwisho, lakini baada ya maisha kwenda na kuwa sasa kila mtu ashakuwa mkubwa, hizo shule zishamalizika wakati wake, unapata kuwa wale waliokuwa namba za mbele mbele hasa washakuwa nyuma katika maisha, na wale waliokuwa namba za nyuma nyuma ndio wako sasa mbele kimaisha, mpaka unasema kuwa mbona mambo yako hivi. Kwa hivyo bidii ya shuleni haina maana ya kuwa ndio kufanikiwa katika maisha ya kidunia, lakini kuna uhakika mkubwa usiopingika ya kuwa bidii katika madrasa ndio kufanikiwa katika dini. Haiwezekani ya kuwa mtu hakusoma madrasa alafu eti afanikiwe kidini. Hiyo dini ataifuata kivipi na haijui? Lakini dunia Allah humpa amtakaye na hata asiyemtaka. Dunia Allah humpa yule mwema na hata yule mwovu, lakini dini Allah hampi isipokuwa yule ampendaye, na hauwezi ukapewa dini isipokuwa mpaka uisome na Allah akujalie uielewe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wal fiqhu bimaana ta'lim, at-ta'allum thumma al-fahm. Usome kisha ndo Allah akujalie uelewe na Allah akupe hidayah ya kuifuata hiyo dini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi huzitumia neema hizi vibaya na wakashindwa kupata faida yake, licha ya kuwa ni neema kubwa ambazo zina faida tele sana.
Neema zipi hizo? Mtume anasema asiha, ni mtu kupata afya, si mgonjwa. Wal faragh, na mtu kupata faragha, nafasi ya kuwa anaweza kafanya mambo yake ya kidini na hata ya kidunia. Kwa hiyo hii faragha ambayo watoto wetu wameipata ya kuwa katika likizo ya shuleni, basi nitakiwa tusiache hivyo wakaitumia na hata ikatumika vibaya, bali tujitahidi kwa kuwaelekeza ili waweze kuitumia kwa mambo mema. Mzazi, fuatilia mtoto wako anakuja kuswali ama haswali, kwa sababu hana kisingizio kuwa yuko shuleni, kwa hivyo hujui kama huko anaswali ama haswali. Mzazi, jitahidi kumpa mawaidha mtoto wako ili apende dini, tabia njema, na hata aweze kujua ibada zake kuzitekeleza inavyotakiwa. Mpe mwelekeo, mwambie kuwa njia ya sawa katika Uislamu ni njia ya kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala si njia ya kufuata bid'a. Mlee mtoto wako kwa tauhid, kujua kuwa anatakiwa amtegemee Allah na mpokeshe Allah na epukane na shirki na mengi ambayo anatoa mtu katika Uislamu. Haya ni malezi ambayo atakuwa, ndugu zangu Uislamu sahihi yafanyike kwa wazazi, na ndio sababu tukaona kuwa angalau tuchukue nafasi hii tukumbushane ili tuweze kufanya yale yanayotupasa sisi kuyafanya kwa muda huu ambao tunao. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafanya watoto wetu wawe ni watoto wema, na tujalie sisi pia tuwe ni wema, tuwe ni mfano mwema kwa watoto wetu. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.